Teko kata matin. Wach to en mari. Lor gi wachno mondo owuo kodwa kaka wuononi obet e nying Yesu Kristo mwarowa.
Amen.
Wagone Nyasachwa erokamano mang'eny.
Kwa sababu siku yanayoyoma sana, na kupita kwa siku
To kadho mar ndalo duto te nyiso ni wachiegni chopo dala kama waduto wabiro yweyoe bang' tich matek ma wasetimo.
inaonyesha kwamba tuko karibu kufika nyumbani, mahali sisi zote tutaweza kupumzika baada ya kazi ngumu ambayo tumefanya.
Adwa wacho weche moko manok e migawo mar puonjruok ma kawuono.
Ningependa niseme maneno mengine machache vile tutaweza kujifunza leo, na mada kuu ambayo nitaweza kuzungumzia
Kendo thuon wach magombo nawuoye, telna yaye Ruoth Jehova.
ni kwamba uniongoze Mungu wangu,
Telna yaye Ruoth Jehova.
uniongoze Mungu wangu.
Afwenyo ni jandik wer 225
Nimegundua kwamba mwenye aliandika wimbo huo kuna hatua ambayo aliweza kufikia, na kuna yale ambayo aliweza kutamani, na vile alikuwa anataka kubwa
nitie okang' moro mane entiere. Kendo nitie gima nogombo sama nowuotho. Kendo dwach jawer maduong' kabisa mondo pidhe chiemo mar polo.
ili aweze kulishwa vyakula vya mbingu, ili ashibe kabisa, ili aweze kupata nguvu,
Kendo nyaka oyieng' chuth kasto obed kod teko. Nikech kuonde mane jawer wuothe ne gin kuonde moko ma ok beyo.
kwa sababu sehemu alizokuwa akitembea zilikuwa sehemu ambazo hazikuwa nzuri.
Jandik wer mondiko wendni, king'iyo stanza mogik, owacho ni okalo e geng aoch Jordan.
Mwandishi wa wimbo huu anasema, ukitazama stanza ya mwisho, anasema akipitia kando kando la mto wa Jorodani, anapitia kando la mto wa Jorodani, mahali kuna dubu ambao wanakula watu, mahali kuna simba,
Geng aoch Jordan, kuonde mondiegi ne nitiere, kuonde ma sibuoche pondoe, kuonde ma jowambasi, jomaricho nitie.
mahali wale wabaya ndio wanaishi.
Koro owacho ni kokalo kuondego, to gimogombo maduong' ahinya ni mondo Yesu obed kode.
Akipitia sehemu hizo, kenye anatamani sana ni kwamba Yesu awe naye, Yesu aweze akamuongoza.
Telna yaye Ruoth Jehova. Telna yaye Ruoth Jehova.
Uniongoze Mungu wangu.
Mano e wach mana agombo ni wapar kawuono.
Hilo ndilo jambo ningependa tukumbuke.
Adwa pare e yo machalo kama.
Taweza tuikumbuke kwa njia ifuatayo.
Kisomo buk mar Mathayo 5, wawach wach moro matin.
Kitabu cha Mathayo 5, taweza kusema jambo moja.
Yesu kadhi nyime kod tich,
Yesu aliendelea kutenda kazi.
nokawo thuolo mondo obed kod puonjruok makende
Aliweza kuchukua nafasi ili apate nafasi ya kujifunza na watu wake.
ka odhi e tie got kod jopuonjre.
Aliweza ameketi pale na wanafunzi wake.
Kendo buk mar Mathayo 5, Mathayo 6, Mathayo 7 owuoyo matut ahinya kuom puonj ma Yesu opuonjo kane en e tie got, kendo weche manowacho ne gin weche man kod teko manyalo duogo chuny ng'ato kendo miye geno e wuoth ma entie.
Kitabu cha Mathayo 5, Mathayo 6 na Mathayo 7 imezungumza kwa kinaga ubaga kwa mafunzo ambayo Yesu aliweza kupeana mahali alikuwa chini ya mlima, na maneno ambayo aliweza kutamka yalikuwa yale yenye nguvu ambaye yalirejesha mioyo zetu na itaweza kutupea tumaini tukitembea.
Adwa wacho niya, Yesu ochako buk mar Mathayo 5
Ningependa niseme Yesu aliweza kuanza kitabu cha Mathayo 5 kuanzia mstari wa 2 ambapo tuliweza kusoma, na ikasema
chakre wes 2 ma osesom, mowacho niya, mi ochako puonjogi jomong'eyo ni ok long'o e nyim Nyasaye gin johawi, nikech gweth mar loch Nyasaye en margi. Haleluya kanisa.
Amen.
Yesu ne puonjo, to sama nopuonjo en goganda mang'eny kabisa.
Yesu alikuwa akifunza, na vile alikuwa akifunza alikuwa na watu wengi.
Ang'o momiyo noidho got?
Mbona aliweza kupanda juu ya mlima?
Oidho got kanyo mondo ochung' kama ng'ato ka ng'ato nyalo nene kowuoyo.
Aliweza kupanda juu ya mlima ili aweze kusimama mahali kila mmoja angeweza kumtazama akizungumza, sio kumwona tu peke yake.
Ok nene kowuoyo kende, mondo ng'ato ka ng'ato owinj weche mowacho, kendo ng'ama nyalo rwako mondo orwaki, kendo okaw thuolo mar tiyo godo.
Kila mmoja aweze kusikia maneno yale alikuwa akitamka, na yule angeweza kukaribisha angekaribisha, na achukue nafasi ya kuzitumia.
Yesu ochako niya, ng'ama ong'eyo ni ok long'o
Yesu aliweza kuanza, yeyote ambaye amejua ako na kasoro mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye heri,
e nyim Nyasaye en jahawi, nikech gweth mar loch Nyasaye
kwa sababu vibaraka vya utukufu wa Mwenyezi Mungu ni vyake.
en mare. Adwa wacho niya, en wes matut ahinya mana gombo ni mondo wapar kawuono ni ok yot ahinya mondo ng'ato fweny ni an to ok along'o.
Ningependa niseme hivi, iko na maana ya ndani sana, na hapo ningependa tukumbuke leo hii, sio rahisi hivyo ili mmoja agundue kwamba mimi sio mzuri.
Adwa wachonu niya, gik moko te wanyalo timo e piny ka, kendo nyalo bedo malony kabisa.
Na nataka niwaambie vitu vyote ambavyo tunaweza kutenda ulimwenguni kwa njia kwa ustadi sana.
Kata an mayalo kani, anyalo yalo, kata wan mwawer, wanyalo wer, gik madongo wanyalo timo.
Hata mimi ambaye natoa mahubiri naweza kutoa mahubiri. Hata sisi ambao tunaimba tunaweza kuimba vitu vizuri.
Tunaweza kutenda, lakini kuna kitu kimoja ambacho Mungu akiweza kuingia ndani, aingie ndani ya roho zetu, na hatutaweza kugundua dhambi zetu.
To nitie gimoro achiel ma ka ok Yesu emodonjo monono chunywa matut, to ok wanyal fwenyo richowa. Ok inyal fwenyo ni jaricho.
Hautaweza kugundua kwamba wewe ni mwenye dhambi.
Ok ibi fwenyo kendi
Hautagundua wewe mwenyewe kwamba wewe ni mtu mbaya ikiwa hautampea Yesu nafasi ili aingie kwa maisha yako.
ni in ng'ama rach ka ok imiyo Yesu thuolo mondo odonj e ngimani. Sama Yesu wuoyo ni, nitie groups ariyo mane nie chokruok mane Yesu nitiere.
Wakati Yesu anazungumza, kuna vikundi viwili ambao walikuwa katika mkutano. Yesu alikuwa nao pale.
To Yesu wachonegi niya, e loch polo kama wawuoyeni,
Yesu aliweza kuambia katika ushindi wa mbingu mahali tunazungumzia,
ng'ama ong'e ni ok long'o nyim Nyasaye
yule ambaye anajua ako na kasoro mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye heri, kwa sababu utukufu wa mbingu itakuwa ni wake.
en jahawi. Nikech loch mar Jehova nobed mare. Yesu nong'e niya, onge gima defwenynwa richowa moro amora e piny madak mwadakeni.
Yesu aliweza kujua hakuna kenye itaweza kutufunulia dhambi zetu zozote zile hapa ulimwenguni.
Kamoro amora miwuothe, gimoro amora mwatimo, gima defweny ni richo modonjo kama intie, mowuoyo kodi mos,
Popote ambacho utakuwa ukitembea, chochote ambacho unafanya, Yesu ndiye ataweza kukurehemu ili afike mahali upo akuzungumzie,
eka dipo kifwenyo kama intie, mifweny ni to abe ajaricho kare.
ndio utaweza kugundua mahali upo na ugundue kumbe mimi ni mwenye dhambi.
Omiyo Yesu kane wuoyo, kisomo buk mar Luka, to dwa miyowa picha mar joma ne nitiere kama Yesu ne wuoye.
Kwa hivyo Yesu akizungumza, kitabu cha Luka itaweza kutupea picha ya wale ambao walikuwa pale mahali Yesu alikuwa akizungumza.
Luka 18 chakre wes 9 nyaka wes 12 wacho niya,
Luka 18 mstari wa 9 hadi 12.
joma ne paro giwegi ni gin joma kare, kendo manochayo ji mamoko duto, bende Yesu nogoyonegi ngero kama: ji ariyo nodhi e hekalu mondo olem, achiel ne ja-Farisai to machielo ne jasol osuru. Ja-Farisai nochung' kar kende mi olemo niya, A Nyasaye, agoyoni erokamano nikech ok achal gi jomoko duto ma jomecho kata joma gango wach kata joma terore, bende ok achal gi jasol osuru ni. Haleluya kanisa.
Amen.
Yesu nogo ngero.
Yesu aliweza kukua na proverb, alikuwa na mithali.
Ji ariyo nodhi e hekalu.
Watu wawili walienda hekaluni, na vile walienda pale, wote walienda kuabudu Mungu.
To kane gidhi e hekalu, gite ne gidhi lemo. Onge gima ng'ato nodhi omo e hekalu,
Hakuna yeyote ambaye alienda pale hekaluni isipokuwa walienda kuomba.
mak mana lemo ema ne gidhi timo. Mana kaka kawuono bende, gimokeli ka, jatich Nyasaye en lemo, ma kata kiwuok e dhorangach ka, ma ng'ato openji gima nibiro timo, to gima ibiro duoke en niya,
Jinsi leo hii kenye kimekuleta leo ni kuabudu Mwenyezi Mungu. Hata ukitoka pale lango kuu, hadi mtu akuuliza ulikuja kufanya nini, jibu ambayo utaweza kumpea, niliweza kuenda kwa maombi.
nadhi lemo. Jogi te nodhi lemo.
Hawa wote walienda kuabudu Mungu.
To lemb ng'ato mokwongo ma en ja-Farisai, en bende nolemo.
Na ombi la mtu wa kwanza ambaye alikuwa Mfarisayo, naye pia aliomba, na ombi lake lilikuwa likisema, nimekushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi sio kama yule mnyang'anyi, sio wale wanyang'anyi, hata mimi sio yule mwongo, hata mimi sinongonezi ama sizungumzi juu ya watu, hata kusinzi sifanyi,
To lemo mare ne wacho niya, agoni erokamano Nyasaye, nikech ok achal gi jomecho, ok achal gi jomecho, kata mana gango wach ok agangi, kata mana kuotho ok akuothi, kata mana kama iterruoke ok aterra, kuonde mag richo aonge.
sehemu za dhambi sipatikani.
Ng'ano lemo e hekalu, obiro mondo olem, obiro mondo olem.
Alikuwa akiomba pale hekaluni, alikuja kuomba, alikuja kuomba.
To sama nolemo ni, owacho mogik niya, kata mana ng'ama chielo ni,
Na wakati alikuwa akiabudu, aliweza kutamatisha akisema, hata huyu mtu mwingine mimi ni tofauti naye, mimi ni tofauti naye.
apogora kode, apogora kode. Adwa wacho ni nyithi Nyasaye, Yesu ne nie chokruok.
Ningependa niwajulishe, Yesu alikuwa mkutanoni, mkutano ambaye alikuwa na vikundi viwili.
Chokruok mane entiere noting'o grube ariyo. Grup mokwongo ging'e malong'o niya, wan to wa joma long'o, wan to wan joma beyo, onge gima rach mani kuomwa, warwakore mabeyo, ok akawo chi ng'ato, pok aterora gi ng'ato, pok ariambo ne ng'ato.
Kikundi cha kwanza walijua vizuri, sisi ni wale watu wazuri, sisi ni wale wasafi, hakuna kitu kibaya kwetu, tunajivaa vizuri, sijachukua bibi ya mwingine, sijasinzia hata kidogo, sijakuwa nikidanganyia mtu.
Mano grup mokwongo, mano grup mokwongo.
Hiyo ni kikundi cha kwanza. Kikundi cha kwanza aliingia hekaluni ili aombe, na hayo ndio maneno alitamka.
Obiro e hekalu mondo olem. To magi e weche manowacho sama nolemo e nyim Yesu, sama nolemo e nyim Yesu.
Alikuwa akiomba mbele ya Mwenyezi Mungu.
Wawach wach moro.
Wacha niseme jambo.
Kichopo wes 12
Ukifika katika mstari wa 12,
to wacho niya, atwe chiemo diriyo e juma ka juma anwang'o. Haleluya kanisa.
Amen.
Nyaka chiemo bende otweyo.
Hata mambo ya kuomba na kufunga.
Nyaka mich bende ochiwo.
Anatoa hata zaka na sadaka.
Adwa wacho niya, onge pogruok e ngimana sani gi jal mawuoyoni.
Ningependa niseme hakuna tofauti katika maisha yangu na yule ambaye anazungumza.
To wang'i ane ng'at machielo mawuoyo wes 13.
Acha tumtazame mwingine ambaye anazungumza katika mstari wa 13.
Jasol osuru to nochung' gi chien, kendo ne ok ohedhore kata mana ting'o wang'e malo korango polo. To noywagore malit kowacho ni, A Nyasaye, yie mondo ikecha, an ma jarichoni. Eka Yesu notieko kawacho niya, akono ni ng'atni nodog dala ka en ng'ama kare e nyim Nyasaye moloyo ng'at machielo cha, nimar ng'at mating'ore malo nodwok piny, to ng'at madwokore piny noting' malo. Haleluya kanisa.
Amen.
Ere kama intie kawuono?
We unapatikana katika kikundi gani?
Ka Wuod Nyasaye wuoyo kodwa, en e tie got kowuoyo, to magi e joma owuoyo godo.
Mungu anazungumza nasi. Ako hapo mlimani akituzungumzia. Na hao ndio watu anazungumzia.
Owuoyo gi jok moko mawacho ni gin to gin joma ler.
Anazungumzia na watu ambao wanasema hao ni wasafi.
Ochako gi jomoko ma kang'iyo chunygi gineno ka girem e nyim Nyasaye.
Tena anazungumza na wengine ambao wakitazama moyo wanaona wamepungukiwa.
Ok gilong'o e nyim Nyasaye.
Wamepungukiwa.
Ere kaka ibiro e hekalu kaka kawuono?
Je, umekuja kivipi hekaluni?
Ibiro ka ng'at magombo resruok kuom Nyasaye?
Umekuja kama yule ambaye anataka usaidizi kwa Mungu, ama yule ambaye ni safi mbele ya Mungu?
Koso ibiro ka ng'at maler e nyim Nyasaye? Ibiro ka ng'at magombo ng'uono kuom Nyasaye?
Unataka usafi mbele ya Mungu, ama ushajua wewe ni msafi?
Koso ibiro ka ng'ama ong'eyo ni olong'o? Ma en owuon onge gimoremo kata achiel.
Yeye unaona hauna chochote, umepungukiwa nayo.
Telna o yaye Ruoth Jehova, kuom wuodha e piny marach. An anyap to in gi teko, juka gi lweti matek. Kuon mar polo, kuon mar polo, pidha nyaka yieng' chutho. Pidha nyaka yieng'. Wasewuoyo kuom jomoko, wan to wakia kaka wachalo.
Tushazungumza juu ya wengine, sisi hatujui vile tunakaa.
Waseketho nying jowetewa moko, wan to odinore ni wan wachal nade.
Tushazungumza juu ya wengine na sisi hatujui kama tunakaa vipi.
Ding'e ni odinore ni in ema onego idwar ng'uono.
Unajua bado haujajua. Wewe ndio inafaa upate rehema.
In ema onego bed ni wechego ok onego wuog e dhogi.
Wewe ndio haufai kutoa maneno hayo kwa mdomo wako.
Weche misewacho marichogo ne ok onego iwachgi.
Maneno ambayo tayari umetaja kwa mdomo hazifai zitoke kwako,
To nikech teko moko nitie
kwa sababu kuna nguvu zingine ambazo zimetuziba moyo zetu.
modino chunywa. Inyalo neno gima rach kuom ng'ato, in iwuon mari odinoreni.
Unaweza kuona kitu kibaya kwa jirani wako na wewe yako tayari hauwezi ona.
Yesu wacho niya, ng'ama ong'e ni ok long'o e nyim Nyasaye, anayaw wengene, anayaw wengene mondo onen.
Yesu anasema yule ambaye sio kamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu, nitaweza kumfumbua macho. Nitaweza kumfumbua macho aone.
Ng'ama ong'eyo ni ok nyal, anamiye teko mar nyalo.
Yule ambaye anajua hajiwezi, nitaweza kumpea nguvu ya kuweza.
To oganda mowacho ni gin to ginyalo, Yesu wegi ketogi mana tenge.
Na wale ambao wanasema wanaweza, Yesu atawaweka kando, atawaacha tu hivyo.
Owegi aweya kamano. Koro odiechieng' ma kawuono, agombo ni mondo waywag Nyasaye mondo okang' ma koro wagikie, ndalo ma wantie sani, nyaka wadwar wang' Nyasaye gi chunywa duto.
Leo hii ningependa tumlilie Mwenyezi Mungu ili hatua mahali tumefika siku hizi za mwisho tuweze tukamuone kwa Mwenyezi Mungu, tuende na fikra zetu zote.
Nyaka wadware gi pachwa duto. Nafwenyo wach moro ni ka Petro osepogore kod Yesu,
Niligundua jambo fulani, vile Petro aliweza kutawanyika na Yesu, aliweza kutawanyika na Yesu, akachukua wavuvi wengine 6, waliweza kwenda pale ili wafanye uvuvi.
nopogore kod Yesu, kasto okawo jolupo moko auchiel, kasto gidhi go e nam mondo gidhi gilupi. Adwa wacho niya, jogo nolupo, onge kama ne ok gidiro gogo.
Ningependa niwaambie kwamba waliweza kuvua. Hakuna mahali hawakushusha nyavu.
Ne gitemo ma gitemo ma gitemo,
Walijaribu kwa zote zile, wakashusha nyavu kila mahali, wakashindwa.
to notamore. Koro ka piny ne ru,
Na vile kulikuwa kuna kucha, Yesu aliweza kusongea karibu nao, akawauliza, je, mmepata chochote?
Yesu ne biro machiegni to penjogi niya, be uyudo gimoro? Ni Ruoth, waselupo otieno mangima, kata gima waseyudo onge kata achiel, kata achiel pok wayudo.
Wakajibu, tushashusha nyavu usiku kucha, tushavua usiku kucha na hata moja hatujapata.
Wakia lunch kaka wadhi chamo, wakia breakfast kaka wadhi chamo, ok wang'e ni supper dhi timore nade kodwa.
Hatujui vile tunaenda kukula, hatujui vile tunaenda kupata breakfast, hatujui jioni tutapata nini.
Omiyo Yesu onyisogi niya, adwa ni mondo koro anyisu kama udhiye.
Kwa hivyo Yesu aliwaambia, ningependa niwaelekeze mahali tunaenda.
To Yesu miyogi direction kama gitere gogo koro.
Na Yesu akawapea direction mahali wangeweza kushusha nyavu.
Kane gichiko gogo, Biblia wacho niya, ne gimako rech mang'eny kendo yiedhi ariyo madongo
Vile waliweza kushusha nyavu pale, Biblia linasema waliweza kuvua samaki na waliweza kujaza shavu zao.
ne gipong' kod rech.
Hizi zilijaa.
Kane gisepong' kod rech, Petro kar mondo ong'i yiedhi ariyo mopong' gi rech,
Vile zilijaa, Petro baada ya kutazama vile samaki zilijaa pale, alifikiria usiku kucha waliweza kuvua na hawakupata chochote.
noparo otieno mangima ka gilupo gima giyudo onge. Kane oseparo to nowe rech gi yie kama nitie, kasto omanyo kama Yesu nitiere.
Na vile alifikiria hivyo, aliweza kuacha samaki, na vile walivivyo vitu vyote mahali zilikuwa, mahali Yesu alikuwa akaenda akatafuta mahali Yesu alikuwa.
Omanyo kama Yesu nitie. To kane chopo kuome, nogo chonge piny kowacho ni Ruodha, an jaricho.
Na alipofika pale aliweza kupiga goti chini akisema, mimi ni mwenye dhambi.
Ang'o mane ofwenyo Yesu ni Petro ne jaricho?
Mbona aliweza kugundua hivyo vile alikuwa?
Noneno teko mar Yesu Kristo manolor kuome, ema nofwenyo ni en jaricho.
Aliweza kuona nguvu ya Yesu Kristo ile iliweza aliweza kugundua kwamba yeye ni mwenye dhambi.
Gik ma Petro ne ok nyal timo.
Vitu ambavyo Petro hangeweza kufanya, aliweza kuona iliweza kutendeka kenye alichukua usiku mzima akitafuta samaki hangeweza kupata.
Oneno ka ruodhe timo dakika achiel, gimokawe otieno mangima komanyo rech ok onyal yudo. To Yesu kowuoyo dakika achiel kende, yiedhi ariyo pong', yiedhi ariyo pong'.
Na Yesu alipozungumza dakika moja tu, tayari mashua yalijaa, yalishua na samaki.
Nogo chonge piny koparo teko malich man kuom Yesu.
Aliweza kupiga goti lake chini akifikiria nguvu ambayo ni Mungu.
Adwa wacho niya, kare Yesu kende ema nyalo yawo wang'wa, onyalo donjo e chunywa moketh richo manitie, mogol gik mageng'onwa herane.
Ningependa niseme kumbe ni Yesu tu ndio anaweza kutufungua macho, anaweza kuingia kwa moyo wetu ili aweze atoe vitu ambavyo vinatuzumba ziba macho.
Kasto miyo waneno Yesu Kristo, kato wafwenyo niya, gima dwanyal onge ka onge Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. Tutaweza kugundua kenye tunaweza hakuna tukimtazama Mwenyezi Mungu.
Adwa wachonu niya, joma ong'e ni ok long'o, jo Nyasaye ginidonji e polo.
Ningependa niseme wale ambao wanajua wako na dosari, wana wa Mungu wataweza kuingia mbinguni.
Yesu nolosgi, Yesu nomak lwetgi, Yesu nowuoth kodgi nyaka Jerusalem manyien.
Yesu atawatengeneza, Yesu atawashika mkono, Yesu ataweza kutembea nao hadi Yerusalemu mpya.
Nafwenyo wach moro.
Niliweza kugundua jambo fulani.
Dichuo moro nokendo.
Kuna mzee fulani aliweza kuoa, na vile alioa,
To kosekendo, nikech nyako pod wendo,
kwa sababu bibie bado alikuwa mgeni, hakuwa amemjua vizuri, hakuwa anajua yule ambaye amemuoa.
pod ok ong'eye malong'o, nokia ng'ama pok okendo. Kasto kane owuoyo kode
Vile alikuwa akizungumza naye
to ok duoke.
hangeweza kupata majibu.
Owuoyo gi chiege to ok duoke.
Aliweza kuzungumza naye na hapati jibu.
Owuoyo gi chiege to ok duoke.
Anamzungumzia na hapati majibu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kasto nochuno dichuo
Ilimbidi huyu mwanamume atoke ili aende kwa daktari,
owuok odhi daktari mondo daktari onyise otim nang'o, okel mama no pim mondo ong'e ni en deaf koso.
ili daktari amwelekeze afanye aje, amlete huyu mama afanyiwe gani, ajue kama yeye hawezi zungumza ama ni nini.
Be onyalo wuoyo?
Anaweza kuzungumza?
Pok awinjo kowuoyo.
Sijasikia akiongea.
Inyalo pime mondo ong'e ni onyalo wuoyo koso.
Anaweza kupimwa tujue anaweza kuzungumza au la.
Daktari nonyise niya, kapok ikele ka, to gima gombo mondo itim,
Daktari alimwambia kabla haujamleta, kenye ningependa ufanye,
ang' ipenje ane godhiambo,
hebu jioni ikifika umuulize
be iseloso chiemo mar odhiambo?
kama ametengeneza chakula cha jio,
Mondo iwinj ane koduoki.
ili usikie kama ametengeneza.
Kopo ni oduoki, biro nyiso ni ok en momo.
Ikiwa utapata jibu, itamaanisha yeye sio bubu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ng'ani nodok dala.
Huyu aliweza kurudi nyumbani.
Koro kodok dala, kochopo odhiambo, dichuo ochako wuoyo.
Vile alirudi nyumbani, ikifika jioni, yule mwanaume wakati bibi alikuwa akiingia ndani, akamuuliza,
Sama miyo dok ot kama, openje, be iseloso chiemo mar odhiambo?
je, umetengeneza chakula cha jio?
Oling' aling'a ok oduoko.
Alinyamaza tu.
Ochako penje, be iseloso chiemo mar odhiambo?
Alimuuliza ya je, umetayarisha chakula cha jio?
Oling' aling'a ok oduoko.
Alinyamaza kimya.
Mar adek ochako penjo.
La tatu akamuuliza tena.
Kasto mar ang'wen, Chiege nonyise niya, aseloso mesa, bi mondo ichiem.
Na la nne Bibie alimuongelesha akamwambia, nishaandaa, njoo ukule.
Haleluya kanisa.
Amen.
Eka chuore nofwenyo ni kare ok en momo.
Ndio huyo mzee aliweza kugundua kumbe huyu mama sio bubu.
Kare ok en momo.
Kumbe huyu mama sio bubu.
En ng'at mawuoyo.
Ni yule ambaye anazungumza.
Jandiko moro ne nyisa wach moro.
Mwandishi mwingine aliniambia, inanifanya niwapee hadithi hii.
Momiyo awachonu sigana nie. Ni seche moko nitiere kata kama Yesu ne wuoye.
Kuna wakati zingine, hata wakati Yesu alikuwa akizungumza,
Nitie momni.
kuna bubu.
Nitie momni e kanisa.
Kuna bubu kanisani.
Grube ariyo nie kanisa ka.
Kuna vikundi viwili kanisani.
Nitie momni.
Kuna bubu.
Kata Yesu ne yalo.
Hata Yesu alikuwa akitoa mahubiri na maneno yake ambayo iliweza kutamka yalikuwa yanaingia katika sikio za bubu, kumaanisha hawangeweza, ni wale viziwi hawangeweza kusikia.
To weche Yesu manowachogo te ne donjo e it momni. Tiende niya, ne donjo e it joma ok nyal winjo wach. Ok en momo.
Sio yule hawezi kuzungumza, lakini ameweka fikra zake ili awe kama yule bubu.
Ok en momo. To keto pache mondo obed okang' mar momo. Onyalo bedo okang' mar momo kiwacho wach Nyasaye.
Anaweza kuwa kama bubu wakizungumza neno la Mungu.
Onyalo bedo okang' mar momo kipako Nyasaye mangima.
Utaweza katika hatua ya bubu, Mungu akitukuzwa.
Onyalo bedo okang' mar momo ok odwa winjo weche Nyasaye.
Utaweza kuwa katika hatua ya bubu, hautaki kusikiza neno la Mwenyezi Mungu.
Kata mana sani, Yesu osewuoyo kodi maromo nade?
Hata kwa saizi Yesu tayari amekuongelesha.
Iparo ni in momo kosewuoyo.
Unadhani wewe ni bubu ama unaweza kuzungumza?
Nobedona malit kasomo wachni.
Ilinihuzunisha nikisoma neno hili kwamba maneno la Mwenyezi Mungu saa zingine tunavipata, lakini
Ni weche Yesu seche moko lwar kuom momni. Wach Nyasaye ok gidwar. Ok gidwar winjo.
hatutaki kusikia.
Omiyo lokruok bende onge.
Kwa hivyo hakuna mabadiliko.
Koro wach Nyasaye lwar kuom momni.
Neno la Mwenyezi Mungu zinakuja kwa wale ambao ni wasikivu.
Joma ok winj wach. Nyasaye wuoyo kodwa.
Mungu anazungumza nasi.
Ok wadwa chiko itwa.
Hatutaki kuwa wasikivu.
Ok wadwa chiko itwa.
Hatutaki kuwa wasikivu.
Awach niya, richo nyalo ketowa okang' moro
Acha niwaambie, dhambi itaweza kutuweka katika hatua ambaye hatutaweza kuwa wasikivu kwa Mwenyezi Mungu.
ma ok wanyal chiko itwa ne wach Nyasaye. Richo nyalo ketowa okang' moro ma wabed deaf, joma ok winj wach.
Utafika kwa hatua hadi tuwe wale ambao ni waziwi.
Ok ang'e kama intie kawuono.
Sijui mahali upo leo.
Ma kata wabiro e hekalu, to wabiro kwa wacho niya, an ang'e na ng'ama ler, ang'e na ng'ama long'o, onge gimoro kuoma kata achiel.
Hata tukiingia hekaluni tunakuja tukisema, mimi naye najua ni safi, najua mimi ni mzuri, hakuna yenye nimenipungukia, mimi sina upungufu hata kidogo.
Onge gimoro kuoma kata achiel. Polo dekonyi nade?
Mbingu itakusaidia kivipi?
Yesu nyalo konyo joma chalo kamago nade?
Yesu atawasaidia kivipi?
Mawacho ni an ang'e na ng'ama long'o.
Wanasema hawana pungufu,
To gimomiyo ibedo malong'o onge.
na vile anasema yeye hana upungufu, hakuna nguvu ambayo imekutakasa, na wewe unasema wewe ni mtu ambaye hana dosari.
Teko mopuodhi bende onge. To in ing'e ni ng'ama long'o. Jo Nyasaye, kanasomo wachni, nofwenyona niya, classes ariyo me kanisa gi, ng'ama nyalo golowa e klas mokwongo mar wacho ni an ang'e na ng'ama kare ni, en mana Yesu Kristo kende.
Vile nilikuwa nikisoma jambo hili, ilinibidi vikundi viwili ambavyo navyo, yule ambaye anaweza kututoa katika kikundi cha kwanza kwa neno lake ambaye ni nzuri ni Yesu Kristo pekee.
En ema onyalo golowa niya,
Yeye ndiye anaweza kututoa.
agombo ni mondo ibed nyathina.
Atatuambia kwamba ningependa uwe mtoto wangu, ningependa nishike mkono wako, ningependa utende vyema.
Adwa ni mondo amak lweti. Adwa ni mondo itim gima ber. Eka bang'e pachwa biro tiyo.
Ndio baadaye fikra zetu zitafanya ili tuchukue hatua, ili tuwe wale wazuri mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mondo wakaw thuolo mar bedo makare gi Nyasaye. Paulo nowacho wach moro e buk mar Timotheo mokwongo 1:15, mawacho ni wach mar adier kendo ma owinjore gi ji
Paulo aliweza kusema kitabu cha Timotheo ya kwanza 1 mstari wa 15, aliweza kusema kwamba neno la ukweli ambayo inafaa kwa watu ni kwamba Yesu Kristo aliweza kuja ulimwenguni ili atuokoe wenye dhambi.
en niya, Yesu Kristo nobiro e piny ka mondo owar joricho. Haleluya kanisa.
Amen.
Paulo wacho niya, wach mar adieri maonge kiawa ma Paulo nofwenyo en niya, Yesu Kristo nobiro e piny ka.
Paulo anasema jambo la ukweli ambaye haina, ambayo Paulo aliweza kugundua ni kwamba Yesu Kristo aliweza kuja ulimwenguni na kenye kilimleta ili tuokolewe sisi wenye dhambi, ili atutakase, ili watuachie dhambi zetu.
To gima nokele en ni mondo owarwa wan joricho, mondo opuodhwa, mondo owenwa richowa. Ok onyal waro ng'ato mok dwar warruok.
Hawezi akatakasa mwingine yule ambaye hataki wokovu.
Ok onyal miyo ng'ato teko mok odwar teko.
Hawezi kutupea nguvu ikiwa hatutaki nguvu.
To Paulo tieko kowacho niya, kuom joricho duto,
Anatamatisha akisema, na kwa dhambi zote mimi ndio mwenye dhambi kuzidi.
an e jaricho moloyo joricho duto. Haleluya kanisa.
Amen.
Agombo ni wuod Nyasaye ofwenyrena e sama piny rumoeni, mondo ane kita kaka chalo, mondo awe wechena kaka chalo, mondo ane ngimana kaka chalo.
Ningependa mwana wa Mungu atuweze wakati wa mwisho, ili nijue tabia zangu, ili nione maneno yangu, ili nione maisha yangu.
Agombo Nyasaye ofwenyna ni be adhi donjo e polo koso an e kanyakla mag jogo mong'e ni gi joma kare.
Ningependa Mungu anifunulie kwamba je, naenda kuingia ama niko katika kundi ya wale ambao wanajua kwamba hawana dosari.
Buk mar Fweny,
Kitabu cha Ufunuo,
Johana wacho weche moko.
Yohana anasema maneno mengine.
Sama Johana wuoyo e buk mar Fweny 3,
Vile Yohana anazungumza katika Ufunuo 3,
to ong'adonwa rieko gima nyalo konyowa
anaweza kutupea kauli ambazo zinaweza kutusaidia kama wana wa Mungu ambao wanaishi katika dhambi.
kaka nyithi Nyasaye modak e lund richo matut. Buk mar Fweny 3 wes 17
Ufunuo 3 mstari wa 17 linasema,
wacho ni, iwacho ni in jamoko man gi mwandu mathoth kendo onge gimichando, tikia ni in ng'at machandore moloyo, in ng'at modhier chuth ma jachan, kendo in muofu bende in duk, tang'ado ni rieko. Haleluya kanisa.
Amen.
Wanuo wes 17.
Anarudia.
Iwacho ni in jamoko man gi mwandu mathoth kendo onge gimichando, tikia ni in ng'at machandore moloyo, in ng'at modhier chuth ma jachan kendo ma muofu bende in duk. Iwacho ni onge gimichando.
Unasema kwamba haujapungukiwa kamwe.
Iwacho ni onge gimichando.
Unasema haujapungukiwa.
To in ema kare in marach mogik.
Na wewe ndio uko vibaya zaidi.
In ema idhier moloyo ji duto.
Wewe ndio maskini ajabu.
In mionge teko moloyo ji duto.
Wewe ndio hauna nguvu.
In ema wang'i nok nen moloyo ji duto.
Wewe ndio macho yako yamezidi.
Ang'o miwacho kama ibedo e piny ka?
Unasema nini vile umeketi chini?
Chunyi wacho nang'o jatich Nyasaye?
Moyo wako inakuambia nini vile umeketi?
Nikech Johana to neno groups ariyo mane Yesu wuoyo godo.
Kwa sababu Yohana tayari ameona vikundi viwili ambavyo Yesu alizungumza nao na akawaambia kuna wale ambao wanasema hivi, wanasema kwamba wewe ni tajiri ambaye hakuna mali na hakuna kenye umekosa, na haujui kwamba wewe ndio maskini halisi,
Kendo owachonegi niya, jomoko wacho wachni. Iwacho ni in jamoko man gi mwandu mathoth kendo onge gimichando, tikia ni in ng'at machandore moloyo. In ng'at modhier chuth
wewe ndio maskini na wewe pia ni yule hana chochote.
kendo jachan. Agombo ni Nyasaye koyie
Naomba kwamba Mungu akikubali aweze kuweka neno hili katika fikra zangu kuzidi vile naisoma, ili yale ambayo Yesu anaweza kutenda maishani mwangu itendeke kwa maisha yangu.
oketie wachni e pacha moloyo kaka some, mondo gik ma Yesu nyalo timo e ngimana Yesu otime kuoma. Nikech adieri manitiere, wachalo jok maonge gik mochando.
Kwa sababu ukweli ni kwamba sisi ni kama wale ambao hawana dosari.
Jandiko moro wacho niya, jodolo e ndalo machien,
Kuna mwandishi mwingine anasema wale wainjilisti wa kitambo, Wakristo pia wa kitambo, walikuwa wale ambao walijua kusoma, wangeweza kusoma kila fungu kuanzia mwanzo hadi Ufunuo.
Jokristo e ndalo machien, ne gin jok mong'e wes, ong'e wes duto te. Kendo chakre buk mar Chakruok nyaka buk mar Fweny, wechego nie wiye, wechego nie pache, wechego nie chunye, kendo wacho ni onge gimorem kuome.
Maneno hayo yalikuwa kichwani, yalikuwa fikra mwake, yalikuwa kwa moyo wake. Anasema kwamba hakuna kenye amepungukiwa nayo.
Afwenyo niya, inyalo bedo gi wes e ngimani,
Nimegundua utaweza kuwa na verses ama katika utaweza kuwa na ujuzi kwa Mwenyezi Mungu.
inyalo bedo gi ng'eyo moro kuom Nyasaye. Haleluya kanisa.
Amen.
To ka ok Nyasaye momako lwetwa,
Ikiwa Mungu hataweza kutushika mkono, sisi ni maskini vilivyo.
wan jochan moloyo jochan duto. Wan jomodhier moloyo jomodhier duto te.
Sisi ni wale hawana chochote maishani mwetu.
Jo Nyasaye kawuono, an e kanyakla mag jomodhier moloyo ji duto te.
Wana wa Mungu leo hii niko katika kikundi cha wale ambao ni maskini.
Bugni ok wuo kuom mwandu mar pinyni,
Kitabu hiki hakiongei katika mali ya dunia, haiongei katika tajiri ya dunia.
ok owuo kuom lowo mar pinyni. Kata in gi dhok maromo nade, kata in gi diek maromo nade, kata in gi lope maromo nade, to Biblia osewuoyo malong'o kuom mwandu mar chuny.
Hata kama uko na ng'ombe kiasi gani, hata kama uko na mbuzi, hata kama uko na ardhi, pia linazungumza katika mali ya roho, ili uweze kumjua Mwenyezi Mungu na utembee naye, na kumbe wewe ndio haumjui kamwe.
Iwacho ni ing'eyo Nyasaye kendo iwuotho kode, to kare in ema ok ing'eye moloyo. En ng'a manofwenynwa Yesu Kristo?
Ni nani ataweza kutufunulia Yesu?
Ng'ama nofwenynwa Yesu Kristo en ng'a?
Ni nani yule ataweza kutufunulia Yesu Kristo ili aingie katika fikra zetu, ili atuelekeze katika vitu vyote ambavyo tunafanya.
Mondo odonj e chunywa kod pachwa, mondo en ema mondo ochikwa e gimoro amora ma watimo. Wes 18 wacho niya, jandik buk wacho niya, to ang'ado ni rieko ni mondo ing'iew kuoma dhahabu mopwodhi gi mach mondo inwang' mwandu, lewni marachere bende ng'iew kuoma irwakrigo mondo igeng'go dugi makeloni wich kuot.
Mstari wa 18 linasema,
Yath bende ng'iew iwirgo wang'i mondo inen. Haleluya kanisa.
Amen.
Rieko ming'ado ne kanisa kawuono ema ne Yesu ong'ado ne oganda mane nie chokruok.
Hekima ambayo tunaweza pewa kama Wakristo, ndio Yesu aliweza kuwapea wale aliweza kukutana nao, akiwaambia kenye cha muhimu ni kwamba ningependa ukuje kwangu ili nikufumbue macho, kwa sababu wewe ni Yule kipofu.
Kane onyisogi niya, gima duong' sani, agombo ni mondo ibi ira mondo ayaw wang'i nikech in muofu. Agombo niya, mondo iwuo koda, mondo amiyi law minyalo rwako, nikech in duk.
Ningependa uzungumze nami ili nione nguo ambayo unaweza kuvaa, kwa sababu uko uchi.
Agombo niya, mondo amak lweti.
Natamani kwamba niweze kukushika mkono.
Mano wach mar Yesu.
Hilo ni neno la Yesu, ni takwa la Yesu.
Mano dwaro mar Yesu. Ne okang' ma wantie sani.
Katika hatua ya leo, Yesu anatamani akifanya wito wa mwisho, anaelekeza watoto wake, kama ni vizuri, kujeni kwangu, ili wale vipofu niweze kuwapea dawa, waweze kuweka kwa macho yao na wapate kuona.
Yesu gombo niya, kotimo luong mogik, kendo nyiso nyithinde, kane ber, biuru ira, mondo joma muofni amigi yath, giwirgo wengegi mondo ginen. Kendo ok mano kende, mondo akaw thuolo mar miyogi law, law ma ka girwako to duge ok bi neno kendo.
Na sio hayo tu, niweze kuchukua nafasi ili niwapee nguo, nguo ambayo wakivaa uchi wako hautaonekana.
Yesu ema ni kodgi.
Ni Mungu, Yesu ndiye ako nazo, wana wa Mungu.
Nyithi Nyasaye, agombo niya, adwa mana tieko migawo malemo mokinyi ma kawuono.
Ningependa nitamatishe katika sehemu ya maombi leo hii.
Penjo manitiere, be inyalo gombo mondo Yesu otelni e sama piny rumoeni, mondo omiyi yedhe moko manyalo konyo ngimani, mondo omiyi law irwaki?
Swali ambalo, je, unaweza kutamani kwamba Yesu akuongoze wakati tunafika wakati wa mwisho, ili aweze akakupea dawa ambayo yatakusaidia maishani, akupee nguo uvae?
Gima duong' achiel ni duge waneno.
Cha muhimu ni kwamba tuko uchi.
Weche ma wawacho nyiso ni wan duk.
Maneno ambayo tunayatamka inaonyesha kwamba tuko uchi.
Timbe ma watimo nyiso ni wan duk.
Maneno ambayo tunatenda inamaanisha tuko uchi.
Kaka wadak nyiso ni wan duge.
Hata kama tunaishi, inaonekana tuko uchi.
Inibed duk nyaka karang'o?
Utakuwa uchi mpaka lini?
Wadwar law mondo warwaki.
Tutafute nguo ili tuvae.
Wanabed muofu nyaka karang'o?
Tutaweza kuwa uchi hadi lini?
Nikech kaka wawuotho, kaka waneno, nyiso ni wan duk.
Kwa sababu jinsi tunavyotembea, jinsi tunavyoomba inaonyesha kwamba tuko uchi.
Yesu ne dwaro ng'ato kawuono mondo otimne ng'wono.
Yesu anatafuta mtu aweze akamrehemu, aweze kumfumbua macho.
Achiel, mondo oyaw wang'e. Ariyo, mondo omiye law orwaki.
Ya pili, aweze kumvalisha nguo ambayo ukiweza kuvaa leo.
Law ma kirwako kawuono, adwa wacho niya, kata en pek manade,
Ningependa niwaambie, hata kama ni uzito kiasi gani,
ibiro wuotho ewi apaka.
utaweza kutembea juu ya mawimbi.
En law ma kane Petro orwako dakika manok,
Ni nguo ambayo Petro aliweza kuivaa kwa dakika chache.
sama ne gisechandore ka gin e yie, ka apaka tangni koni gi koni,
Ile walishateseka wakiwa pale kwa mashua, walikuwa wanapigwa na mawimbi huku na kule,
to neno Yesu neno Petro neno ka Yesu biro,
na Petro aliweza kumwona Yesu akiwaelekea.
ka Yesu wuotho ewi pi, kama wuoth ok yotie.
Yesu alitembea juu ya maji, mahali sio rahisi kutembelea.
Tadwa wacho niya, Petro nowuoyo kanowacho niya, Ruoth, ka en in iwuon, nyisa mondo abi kama intie.
Ningependa niwaambie, Petro aliweza na akisema, ikiwa ni wewe mwenyewe, nionyeshe ama unielekeze nikuje kwako, nielekeze nikuje kwako.
Nyisa mondo abi kama intie. Kata obedo ni kama wuoth tekie ni, to kiwacho tabiro, kendo abiro wuotho ewi pi kabiro iri.
Hata kama ni ngumu, ukisema nitaweza kukuja, nitaweza kutembea juu ya maji nikikuja.
Adwa wacho niya, e sama koro wantiere ni, ber mondo wapenj Yesu, Ruoth, ka en in adieri, yie mondo imak lweta mondo awuoth kabiro iri, nikech kata apaka ng'eny, abiro chopo kama intiere.
Ningependa niseme, wakati tupo sasa, ni vizuri tumuulize Yesu kwamba ni Yesu kweli, nishike mkono ili nitembee nikielekea kwako, kwa sababu hata kama kuna mawimbi nitaweza kufika mahali huko.
Ok abi dewo nawuoth e apaka, ok abi dewo nawuoth e yamo, to nikech Yesu nie mbele na, kendo oseyawo wang'a, omiya law marwako, ok abi nimo.
Sitajalisha kama niko katika mawimbi, sitajali, kwa sababu Yesu ako mbele na tayari amenifungua macho, amenipea nguo, sitaweza kuzama.
Haleluya kanisa, ok abi nimo kata apaka ng'eny maromo nade.
Amen. Sitazama hata kama kuna mawimbi kiasi gani.
Adwa wacho niya, Petro nochako wuoth, kendo nong'iyo Yesu kanowuotho, nikech law momiyeno, teko momiyeno, emomiyo ochako wuoth kodhi ir Yesu.
Ningependa niseme Petro alianza safari na aliweza kumtazama Yesu, na vile nguo aliweza kupewa, nguvu ambayo aliweza kuwa nayo ndio ilimpea nguvu ya kwenda kwa Yesu.
Nowuotho kama wuoth tekie.
Aliweza kutembea mahali kilikuwa ni ngumu kutembea.
Kendo Biblia wacho niya, Petro nowuotho ewi apaka.
Biblia linasema Petro aliweza kutembea juu ya mawimbi.
Adwa wacho niya, kata mana in iwuon ibiro wuotho ewi apaka, ibiro wuotho ewi yamo, ibiro wuotho e ayenje madongo, ibiro wuotho e masiche.
Ningependa niseme hata wewe mwenyewe utaweza kutembea juu ya mawimbi, utaweza kutembea juu ya mawimbi, utaweza kutembea juu ya matusi, utaweza kutembea juu ya vitu ambavyo sio, lakini hautazama, hautazama, kwa sababu nguo ambayo umechukua, kwa sababu macho ambayo imefunguliwa, kwa sababu ya nguvu ambayo umepewa, kwa sababu ya tumaini ambayo Yesu amekupea.
Ok gininyumi piny, ok ibi nyumori piny, nikech law mikawo, nikech wang'i moyaw, nikech teko momiyi, nikech geno ma Yesu oketo kuomi. Adwa wacho niya, agombo Nyasaye koyie mondo omiwa teko, mondo omiwa lewni ma warwako, mondo okel yath owir godo wengewa, mondo kwaseyudo law ok nobednwa malich
Ningependa niseme, natamani kwamba Mungu akikubali aweze kutupea nguvu, aweze kutuvisha na nguo ya kuvaa, na aweze kutupea dawa, aweze kuweka katika macho yetu. Na tukishapata nguo hatutakuwa tunashtuliwa katika vita ambavyo tunapitia.
e lwenje mwadhi kale. Ok lich kuonde ma wadhi kale.
Hakuna shida mahali ambapo tutakuwa tukipita.
To gima duong' achiel, Yesu manie mbelewa, ma wayie kuome ni, dhi konyowa nyaka wachopi.
Kenye kinajalisha, Yesu ambaye ako mbele yetu, ambaye tunamwamini, atatusaidia hadi mwisho.
Haleluya kanisa.
Amen.
Atieko.
Natamatisha.
Nasomo buk moro moko ndik ni Mount of Blessings.
Niliweza kusoma kitabu ambayo imeandikwa Mount of Blessing.
Buk ma Yesu okete yalo malach.
Yesu aliweza kuweka mahubiri kwa njia, na niliweza kugundua
To nafwenyo wach moro niya, kokalo kuom chiwruok mar Yesu manochiwore godo e msalaba, owacho wach moro niya, nasekawo kar jaricho.
kupitia kwa kujitolea kwa Yesu Kristo pale msalabani, anasema jambo fulani: nishachukua mahali pa mwenye dhambi.
Yesu manokawo kar jaricho.
Yesu aliweza kuchukua nafasi ya mwenye dhambi.
Koro owacho niya, kik irang nyathi machachni,
Alafu anasema usimtazame huyo mtoto ambaye anaenda huku na kule.
kik irang nyathi magalagalani, kik irang nyathi maricho oingoni.
Usimuone huyo mtoto ambaye anaenda huku na kule. Huyo ambaye akuna dhambi ya kupindukia.
Nasekawo kare.
Nilishachukua nafasi yake.
Nosekawo kari jatich Nyasaye.
Nilishachukua nafasi yake Bwana wa Mungu.
Kar mondo ne richo podhi piny, Yesu nokawo kari mochung' kama otegno, ma in bende kichung'ie, jatich Nyasaye biro locho, ibiro locho.
Badala ya dhambi kukuangusha chini, Yesu aliweza kuchukua, akasimama vizuri. Nawe ukisimama pale utaweza kuwa mshindi. Utaweza kuwa mshindi.
To wacho niya, an ema koro ranga kama antie.
Inasema mimi ndio uweze kunitazama wakati unapotembea hapa ulimwenguni.
Sa asaya mawuotho e piny ka, ng'ama nokawo karwa ma en Yesu Kristo, en ma mondo warange, wang'iye kama entie mondo walochi.
Yule ambaye alichukua sehemu yetu, ambaye ni Yesu Kristo, yeye ndio tumtazame, tuweze tukamtazama ili tuwe washindi.
Haleluya kanisa.
Amen.
Adwa tieko kawacho niya, be nitiere ng'ato e chokruogni
Nataka nitamatishe nikisema, je, kuna mtu mkutanoni ambaye anatamani kwamba Mungu akikubali
magombo Nyasaye koyie otimne gimoro e ngimane,
amtendee kitu maishani mwake, aweze kumshika mkono?
omake lwete? Kadipo ni wengewa nyalo imore,
Ikiwa labda tunaweza kuwa vipofu, aweze kutupea dawa na macho yaweze yakafunguka.
to chak owir wang'wa kendo. Kadipo ni lewni mag tim makare mane wachako godo koro bedo maonge nikech okenge mwakale,
Ikiwa nguo za tendo nzuri ambazo tulianza nazo zinazeeka na zinaenda kwa sababu ya hatua ambazo tunapitia, aweze akatuvishe na nguo tena.
ochako orwakwa kod lawno kendo. Ka nitie ng'ama chalo kamano, agombo mondo walem kode.
Kama kuna mtu kama huyo, ningependa tuombe naye pamoja.
Yesu ochako niya, ng'ama ong'e ni ok long'o
Yesu alianza akisema, yule ambaye anajua ako na dosari, yule mwenye heri, kwa sababu ushindi wa mbingu ni wake.
en jahawi, nikech loch polo nobed mare. Sama ong'e ni ok olong'ono, Ruoth Nyasaye nomak lwete, enowuoth kode okang' kokang' odhiye.
Akishajua ako na dosari, Mungu ataweza kumshika mkono, atamwelekeza katika kila hatua.
Nyasaye ok nowe ng'ato mogeno kuome.
Mungu hatamwacha yeyote ambaye anamtumaini.
Ng'at madwaro Kristo, Kristo bende noyawo yawo hera malach mar rwake kama entie.
Yule ambaye anataka Kristo, Kristo ataweza kufumbua upendo wake na atamkaribisha kwake.
Be dipo ni ng'ato nie chokruogni magombo niya, Yesu chako make lwete kendo mondo gik motimo ne nyithinde
Je, kuna mtu mkutanoni ambaye anatamani Yesu aweze kumshika mkono tena, ili yale ambaye anamtendea watoto wake naye pia aweze kupokea,
otimne en bende? Obi mbele ka mondo walem.
aweze kujongea hapa mbele, tuombe pamoja. Tuna
Yesu mamako lwetwa kendo nyadichiel, kata wasebayo mabor maromo nade, ma koro lewni mag tim makare obedo maonge kuomwa, kendo wengewa bende koro ok nen, kendo wan waparo wan joma long'o moloyo.
yule ambaye anatushika mkono, hata tushaenda mbali kiasi gani, hadi nguo zetu za tabia nzuri zikaenda na macho zetu sasa hazioni, na tunadhani sisi ni watu wazuri.
Yesu chako timo ng'wono kendo mondo oduogwa kaka nyithinde chutho.
Yesu anaturehemu tena ili aturejeshe kama watoto.
Nyasaye mondo ogwedhu kuom biro ka.
Mungu awabariki kwa mmekuja kwa Yesu Kristo.
Ubiro ir Yesu Kristo. Wakaw dakika manok ka walemo.
Tutachukua dakika kidogo ndio tutaomba.
Nyasachwa, kata obedo ni richo osemiyo wabedo jomomni, richo oketowa wabedo momni ma kata iwuoyo to ok wawinji. Wadong' mana gi gik ma wawacho kendwa kendwa, gik ma wawacho wagombo winjo, ok wagombo winjo wecheni. Wago erokamano kuom luongowa kaka nyithindi, mondo ichak iluongwa kendo, mondo iyaw wengewa, mondo imiwa lewni monego warwaki, lewni mwadhigo dala. A Nyasach kwe, yie mondo ipar ng'ato ka ng'ato mobiro e nyimi. Richo sandowa malit. Jomoko nochako maber, Nyasachwa, kane gilemo kaka nyithindi, to jaricho donjo kuomwa, momiyo koro wapani wan joma long'o, kare chutho ok walong'o e nyimi.
Yie mondo ipar ng'ato ka ng'ato, mondo imak e lwet nyathini moro. Baba, ka en law to miwa law mondo warwaki, waumgo dugwa. Koro ka ok wanen kama, dwachom kanye? Yaw wengewa Nyasachwa mondo wanen. Nyathini moro amora mawuoyo kodi e wach moro amora machande, jawar iromne kendo ikeche. Erokamano kuom jolemowa, iparwa wan muofnigi, iparwa wan mwaremgi Nyasachwa, mondo wachak wabed nyithindi kendo. Wuora, ka wadok kuonde ma wantie, wadok kaka nyithindi chutho, e nying Yesu Kristo mwarowa.
Amen.
Nyasaye ogwedhwa Ruoth Yesu.